Kuna wajumbe ambao wamebeba maelekezo ya kuzimu wakiwa na kazi ya kukufanya ubaki kama ulivyo. Kwenye Biblia kuna wajumbe kadha wa kadha. Kuna wajumbe wa Mungu na kuna wajumbe wa kuzimu. Biblia inazungumzia wajumbe wa Mungu. Biblia inazungumzia wajumbe wa shetani. Unapoongea kwa habari ya wajumbe, tumemwona Hagai kwenye kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 13. Biblia inamwita Hagai mjumbe wa Bwana. Lakini pia tumeona kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 12 mstari wa 7, Paulo anasema nimepewa mafunuo mengi, lakini kwenye mwili wangu nalipewa mjumbe wa shetani ili kunizuia nisijivune. Roho Mtakatifu leo anataka kuwafungua watu ambao wamenasa kwenye mahusiano. Kuna watu leo wamenasa kwenye ujenzi. Kuna watu leo wamenasa kwenye hatima zao. Kuna watu leo wamenasa kwenye uchumba walionao. Kuna watu leo wamenasa kwenye biashara zao. Kuna watu wamenasa hawaendi wanakotakiwa kwenda kwa sababu ya wajumbe walionao karibu nao, na wajumbe hao wamebeba maelekezo ya kuzimu kwamba ubaki pale pale ulipo, kwamba usifanikiwe kwa chochote, kwamba usipate unachotakiwa kupata. Unamuona Hagai anaonekana ni mjumbe wa kimwili kama mwanadamu, lakini hakuwa tu mwanadamu kama wengine, ila alikuwa ni mjumbe wa Bwana aliyetumwa kupeleka ujumbe kwa watu wa Mungu. Kuna watu wameteseka sana kwenye ndoa zao. Kuna mtu tangu umeolewa mambo ni komsi komsa. Kuna mtu tangu umepata mahusiano hujawahi kupiga hatua kwenye mahusiano yako. Kuna mtu tangu ununue kiwanja mpaka leo kipo vile vile. Kuna mtu tangu uombe uhamisho haujawahi kutoboa. Leo Bwana anasema jiandae, atakushika mkono akupeleke kwenye hatima yako katika jina lipitalo majina yote. Haleluya, watu wa Mungu.